Nyie mbwa. Nishawahi kuwatukana mimi tangu nizaliwe.
Hujawahi, kwani sishawahi kutukana we mbwa?
Saya, nyie mnaniheshimu.
Mimi Ninavyowaheshimu, kuna mjinga kati yenu atasema nimelewa. We mbwa, nimelewa mimi?
Umelewa toka lini? Na kujua Azaboi tabia yako na pombe. We
Ningekuwa nimelewa ningetoa siri za watu. Kwani nani ambaye hajui kama Ndaro malaya? Nimesema popote?
Hujasema.
Sasa
Nani hajui Ndaro? Alafu leo niwaambie tu ndugu zangu, leo nataka tunywe mpaka tunye.
Sasa nasema JolMaster, punguza kuwaingilia wanawake.
Ndio.
Nimeishia hapo.
Kwa hiyo ikawaje sasa pale?
Hamna walichokifanya hata hichi.
Kweli?
Hata kimoja mzee.
Mimi niliwaambia wale weshida wao wanaongea sana.
Sikia, ngoja niwashauri kitu hapa. Kuna kitu nataka niwashauri, sawa?
Sikia. Kaka, sisi wajinga kuagiza maji. Hii tunajua story ni ya muhimu. Wewe hizi pombe zako tutakusikiliza. Kesho asubuhi ukiwa umelala umeamka vizuri.
Amekunywa na supu.
Subiria kuche kwanza utaongea, una point, utaongea, subiria asubuhi.
Tunakujua.
Kwa ikawaje mzee?
Kwa ndio ikawa hivyo bwana pale.
Mimi sijaelewa, afu wenyewe acheni ujinga. Eti mimi nimeelewa, acheni ujinga bana.
Kwa nini unahusisha na ulevi?
Kwa nini uhusishe na ulevi?
Wewe umesikia? Wewe subiria asubuhi utaongea. Kwa ikawaje ndugu yangu?
Kwa bana pale baada ya yule sasa yule.
Oh, afu ni serious, mimi sio kama nawazingua serious kabisa.
Kaka, utaongea tu ndugu yangu.
Sikiliza.
Ndugu yangu.
Kunywa, sawa? Kunywa.
Si tupo.
Kesho ukiamka, ukanywa supu.
Supu juu yangu, supu juu yangu.
Ukiwa vizuri, tutaongea.
Kwa bwana Juma,
Hapa navyoongea ni pombe.
Kaka, kesho. Kesho.
Utaongea wewe usijali.
Sio kwamba una point. Point unayo ila kwa kesho.
Kwa kesho. Tunakujua wewe unaongea Hapa unaongea pombe.
Hapa zinazoongea nini?
Ndugu yangu tulia basi.
Tuendelee.
Supu nitakununulia mimi.
Tuendelee.
Kwa bwana tukakaa pale kwa kikao, tupo watu wanne. Sawa. Ule mzigo nimemaliza kabisa. Fresh.
Naamini nilipomwambia yule siku akaniambia kwamba
Sikia niwashauri kitu.
Ndaro.
Kaka, tuagiza maji sio wapumbavu.
Stop.
Sio wajinga kabisa, sawa?
Subiria kesho asubuhi. Ukinywa supu utaongea kaka.
Hangover
Tunakujua unaongeaga point Ndaro, una akili kubwa. Sema tutaongea kesho.
Saizi una pombe.
Sio sasa hivi. Kwa kesho utaongea point zako.
Sio wewe. Achani mimi ananielewaga.
Okay.
Sio ni pombe hizo.
Kwa hiyo sasa pale nilipoongea naye.
Acheni ujinga, mimi sijaelewa bwana.
Ndaro, sikiliza, kesho.
Kwa nini madako ihusishe na ulevi? Maana yake
Unajijua. Sawa?
Sijaelewa.
Ah, Ndaro sikiliza ndugu yangu, kesho
Au niwataje majina?
Kesho
Bana, kwani ulevi
Tunajua.
Hii mada ni ya muhimu.
unapoteza majina.
Au
Majina unatujua. Kwa nini ndugu yangu hizi pombe?
Pombe. Tulioagiza maji sio pumbavu. Sasa hivyo.
Tulijua hii mada ni ya muhimu.
Kwa hiyo mimi nikamchukua.
Waacheni
Ndaro.
Oa, sikia.
Acheni ujinga.
Supu juu yangu.
Kesho, kesho ukiwa vizuri, amka kesho kunywa supu.
Kesho. Tutaongea.
Tutaongea.
Ah.
Ndaro bana,
Kesho. Bana hauko sawa. Mnamuelewa huyu.
Au basi acheni. Oh, inakuwaje wanangu? Sasa tunapiga picha au sio?
Au basi tu.
Jamani, sasa kumbe na madhara hii au basi. Hii maana ngono zembe? Yaani ngono zembe ni ngono ambayo haina utaratibu maalum, yaani vyovyote popote inaweza katokea.
Ah, no, au basi acha tu, acha tu, acha.
Utaki maelezo?
Acha, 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 acha.
Thanks for watching. Subscribe Ndaro TZ and turn on notifications.